Karibu tuendelee kupeana taarifa na updates zote kuhusu yale yanayoendelea kutokea. Hii ni Mseto Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Tukiwa bado tunaendelea kufuatilia taarifa ya uteuzi, utenguzi na uhamisho aliofanya Mheshimiwa Rais Samia Januari hii 2026, kuna hii taarifa kubwa inayojadiliwa na wengi zaidi ya Mheshimiwa Rais kumwondoa aliyekuwa katibu wake binafsi Ikulu. Taarifa toka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu ya Januari 8, 2026 ilisema kuwa Mheshimiwa Rais Samia amemteua ndugu Waziri Salum kuwa balozi na ataapishwa Januari 13, 2026. Ikumbukwe Waziri Salum alikuwa ndiye katibu binafsi wa Rais Samia, yaani yule msaidizi wa karibu zaidi na rais aliyekuwa akimsaidia katika mambo yake binafsi na ya kiofisi pia, ambapo kwa dunia ya sasa ni kawaida kwa kila rais kuwa na katibu binafsi, lakini jina na majukumu yake vinaweza kutofautiana kulingana na nchi. Rais hawezi kufanya kazi peke yake, hivyo huwa na watu wa karibu sana wanaomsaidia moja kwa moja. Je, katibu binafsi wa rais hufanya kazi gani? Huyu ndo huhusika kupanga ratiba ya rais, mikutano, safari, shughuli rasmi, kusimamia nyaraka muhimu na siri, kuchuja mawasiliano, nani aongee na rais lini, nani aonane naye na saa ngapi, kuwa kiunganishi kati ya rais na viongozi wengine. Sio kila kiongozi huenda tu kuonana na rais, no, lazima kuwe na ratiba na mipango. Na huyu akikupigia simu na kukuelekeza ni kama rais amekuelekeza, sababu ndiye msaidizi wake namba moja. Pia hufanya kazi ya kulinda siri na taarifa nyeti. Majina ya cheo hutofautiana kulingana na nchi. Unaweza kuitwa katibu binafsi wa rais, Chief of Staff, Private Secretary to the President, Executive Secretary, Presidential ID na kadhalika. Na mara nyingine huyu huonekana karibu na anapokaa rais. Huteuliwa kwa mapendekezo binafsi ya rais na mara nyingi lazima awe mwaminifu sana, mwenye nidhamu ya hali ya juu, maadili, mzoefu na utawala, anayeweza kutunza siri na mwenye uwezo wa kufanya kazi chini ya presha. Sasa taarifa ndiyo hiyo kwamba Mheshimiwa Rais amemwondoa Ikulu aliyekuwa katibu wake binafsi na kumteua kuwa balozi, ambapo Januari 13 akiapishwa itajulikana ni balozi wa wapi. Lakini pia wengine wanatamani kumjua katibu mpya wa rais atakuwa nani. Sasa ili kujua hayo, baki karibu na Mseto Media. Mimi ni Queen Ray Kavishe, kwa lolote tuandikie maoni yako hapa chini.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.